Mambo vipi Zaka?
Shwari, inakuwaje?
Shwari kabisa, pole kwa matokeo.
Ya ndo mpira. Mpira una matokeo ya hivyo, matokeo katili, lakini unabidi kuyapokea kwa sababu ndo sio tu kila siku mtashinda nyinyi, itakuwaje?
Yes.
Kawaida kwenye mpira.
Wapi Simba walikuwa wazuri zaidi yenu?
Ni kwenye kutumia nafasi, kwa sababu magoli waliofunga yalikuwa sio sana ya namna ambao wametengeneza lile goli, ni namna sisi tulifanya makosa. Utaona goli la kwanza ilikuwa tu ni Yakubu angeweza kuruka kabla ya Wawa, alichelewa kidogo, nani ya Rasto akafunga. Goli la pili unamwona Agrey alifanya makosa kidogo akachelewa kutoa ile pasi, hata kumrudisha kipa, mtu akamwahi. Goli la tatu kama unaona ile mpira kwa anaokota tu kipa. Kwa hiyo ni magoli ambayo yamefungwa kutokana na makosa yetu sisi zaidi kuliko move ambazo wamezitengeneza wao, lakini mwisho wa siku ni kwamba unapokutana na timu ambayo inatumia nafasi ambayo nyinyi wanatumia vizuri makosa ambayo nyinyi mmeyafanya, unawapa credit kwamba wamekuwa wazuri, kwa sababu hata wewe wangeweza kufanya kosa na kupoteza hiyo nafasi, lakini kama wameitumia ni hongera kwao.
Licha ya kuwa mwanahabari professional ambayo imekupeleka Azam FC, pia wewe ni mtaalamu wa soka, unaujua mpira.
Naam.
Kipindi cha kwanza Azam FC ilionekana kuwa chini zaidi, lakini kipindi cha pili at least wakaanza kucheza mpira. Ni kitu gani kile?
Ni walikosa ile aggressiveness. Unajua kwenye mpira kabla hamjaanza kutumia mbinu zenu ambazo mmezifanyia mazoezi, lazima muupate kwanza mpira, si ndio? Sasa sisi tulikuwa tunachelewa, wachezaji wetu walikuwa wanachelewa kufika, wakati pasi inapigwa kutoka mchezaji mmoja wa Simba kwenda kwa mwingine, inatakiwa kumfanyie vurugu zile za kawaida za kimchezo kabla mpira haujamfikia, ili kumfanya asifanye mipango yake. Kwa hiyo hicho kitu ni kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa kinakosekana kwetu. Kwa hiyo Simba walikuwa wanapasiana, mpira unafika kwa mtu huyo anayeupata hawi disturbed, anampasia mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa ile wachezaji wetu walichokuwa wanafanya ni kuhakikisha kwamba Simba wanakosa sana madhara wanapovuka kuingia kwenye nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo walikuwa wanacheza wanataka pale katikati, lakini japo uchezaji wao ulikuwa hauna madhara mengi, ila walikuwa wanamiliki mpira. Kwa watu ambao wanaangalia tu hivyo vitu wanashangilia, wanaona raha, lakini ilikuwa kitu ambacho hakina madhara makubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia katika muda wote huo hawakutengeneza nafasi nyingi. Goli walofunga ni anyway, walipiga cross ambayo ingeweza kuokolewa, haikuokolewa kwa sababu hatukutimiza majukumu sawa sawa. Goli la pili unaona kabisa ni makosa ambayo mtu alikuwa amechelewa kutoa pasi, mtu akampora mpira. Sio kutokana na zile pasi zao walikuwa wanapiga, wala sio kutokana na yale madoido walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo hayakuwa na maana kubwa kwenye mchezo, lakini mwisho wa siku matokeo ya mwisho ya mchezo yameamua. Ila kipindi cha pili timu yetu ikawa ile wachezaji wetu wakawa aggressive. Sasa unaona kabisa Simba hawakufanya yale mambo waliyofanya kipindi cha kwanza, na hata kipindi cha pili kilivyoanza tukapata goli la kusawazisha na game ikawa tight, ikawa balance, na hawakuwaona tena wakifanya yale mambo, kwa sababu walikuwa wachezaji wa Azam wanafika kwa Simba, mtu akipata mpira mtu kafika, hata wao wakaanza kucheza faulu ambazo zilikuwa unaona kabisa watu wana panic, lakini mwisho wa siku tena kosa lingine likafanyika likaamua matokeo.
Mashabiki sasa wa Azam FC wanatakiwa waelewe kitu gani juu ya matokeo ya leo kwa kifupi tu?
Wanatakiwa waelewe kama mpira una matokeo ya namna hii. Ni bahati mbaya sana mpira uchezwe na maroboti, unachezwa na binadamu. Binadamu tunafanya makosa, hata hao mashabiki katika maisha ya kawaida kabisa wanafanya makosa. Kwa hiyo ikitokea mchezaji amefanya makosa uwanjani, timu imefanya makosa, kuna makosa unajua, kuna makosa ya kiufundi, yani yale ambayo labda mwalimu alikosea kupanga kikosi au aliingia na plani ambayo wenzetu akawa bora zaidi, kuna vitu kama hivyo. Lakini inapotokea kosa la mtu mmoja kwamba yeye hakutimiza tu wajibu wake kutokana na ubinadamu wake wa kawaida, unasema itatokea safari nyingine. Ni mara ngapi tunashinda mechi sisi wakati wapinzani wetu wamekuwa bora? Unafahamu inatokea hiyo. Sio lazima uwe bora uwanjani ushinde mchezo. Inaweza ikatokea wapinzani wako wanakuwa bora sana uwanjani, halafu wewe unapata matokeo. Na inaweza ikatokea ukawa bora sana uwanjani na ukapoteza matokeo. Ukiangalia huu mchezo tumekuja kuupoteza katika kipindi ambacho tulikuwa sisi tunastahili hata kushinda. Yaani tungeweza hata kushinda. Tuna nafasi tulitengeneza ambayo Kipagwile aliingia katika purukushani na Wawa, kama angepita ingeweza kuwa goli. Kuna nafasi ambayo Jodi aliipata akapiga kile kichwa Aishi akafuta. Kuna nafasi ambayo ilipatikana Jodi akapiga tena kipa akaokoa, alafu rebound watu akabika offside. Zile nafasi zote ambazo zingeweza kuwa magoli, unaona. Ni kipindi cha pili ambacho sisi ndio tukaupoteza ule mchezo. Kwa hiyo ni matokeo ya kawaida kwenye mpira na mashabiki waelewe. Waliiona timu yao ilivyocheza na hata hamu ya ushindi waliiona. Yaani waliona wachezaji wakipambana kutaka kupata matokeo kwenye mchezo huu, lakini haikuwa. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo viko nje ya control ya binadamu, na vikitokea vitu kama hivyo unamwachia Mungu na unaangalia na nafasi inayokuja.
Mabosi wa Azam FC wameuona uwezo wako, ndio maana wakaamua kukupa nafasi ya kukaa kwenye kile kiti pale. Sisi pamoja na wadau wengine wa Azam FC watarajie kitu gani kutoka kwako sasa kwenye hiyo nafasi?
Kitu cha kwanza watarajie mimi kuniona nikiendelea kulilinda jina la Azam FC. Unajua Azam FC imefika hapo ilipo kwa sababu kuna watu walifanya kazi kubwa sana huko nyuma.
Kulinda, kuhakikisha jina la Azam FC linatajwa katika njia chanya. Na mimi ndo kazi yangu kubwa hiyo. Kitu cha pili ni kuendelea kutoa habari zaidi za zinazohusu timu, kwa sababu mashabiki wa Azam FC, hata mashabiki wa mpira tu sehemu nyingine yoyote, huwa kuna taarifa wanazitaka kutoka ndani. Kwa tutajitahidi na wenzangu kushirikiana kuboresha kile ambacho kimeshafanyika, lakini ni kuongeza, yani ili waliokuwepo walijitahidi sana kutoa 0 hadi kupeleka 5. Sisi tujitahidi kufikisha 6 wakati tunatafuta 10. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunakwenda kuifanya kuhakikisha habari zinapatikana mapema iwezekanavyo, zinapatikana habari ambazo zinatakiwa kupatikana kwa wakati huo bila kuficha ficha, lakini pia kuepuka kutengeneza tetesi. Unajua usipotoa habari fulani watu wanatengeneza ya kwao. Alafu kuna watu wengine huwa wanaamini tu, yani kuna mtu ambaye akipata habari ambayo sio ya ukweli, lakini kwa sababu nyinyi mnataka kutoa habari ya ukweli hamkuitoa, basi anaichukua ile na kuitoa na kuiamini, kwa sababu vichwa vya binadamu vimeumbwa tofauti na ndoo. Labda kwa mfano, unajua ndoo kama ni ya maji na usipoweka maji itabaki kwa tupu, itabaki hivyo hivyo tu hadi siku itakapowekwa maji labda au kitu kingine chochote kile. Lakini kichwa cha binadamu kama kisipoingia kitu kizuri kitaingia kibaya, yani hakiwezi kubaki bila kitu. Hakiwezi kusubiri kwamba mtu labda kama ndoo mpaka aweke maji, kwamba kama hukuweka kitu kizuri kitaingia kibaya. Kwa hiyo sisi tutakajitahidi kuhakikisha tunaweka kitu kizuri katika vichwa vya mashabiki wa mpira, mashabiki wa timu yetu, ili kisiingie kitu kibaya, kwa sababu tunahangaika kutengeneza jina na kuhakikisha tunakuwa bora kwa sababu ya kutoa vitu vizuri na vitu vizuri ambavyo sisi vinatufanya tuwe hapa, na hata walioteua kunipa nafasi hii nadhani wana kitu ambacho wanatarajia.
Hongera na tunakutakia kila la heri katika majukumu mapya.
Asante sana. Asante. Na mimi nategemea ushirikiano kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi watu ambao tumefanya kazi muda mrefu, na mimi nipo, namba yangu mnaijua, tumekuwa tukiwasiliana siku zote.
Pamoja.
Chochote ambacho mnakuwa mmekisikia tunawasiliana ili kupata majibu sahihi kuliko kutengeneza stori zenu ambazo zina katika mkanganyiko sana na sababu ya msingi. Tunawasiliana, tunapata ufafanuzi kwa pamoja, tunasonga mbele.
Asante.
Asante.